Ahena mantare. Ahena mantare.
Ahena mantare chifu wangu.
Amani iwe nawe.
Mtukufu chifu, nimepokea taarifa kwa Kitana ameonekana maeneo ya maficho.
Habari njema hiyo. Faru, ongozana na Dizonga. Muhakikishe Kitana mnamtia kwenye mikono yenu, mumlete hapa.
Sawa mtukufu chifu, amri yako ni sheria kwetu.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana.
Baba, baba, naomba unisaidie mwanao. Mwanao nateseka huku nilipo babangu, nakuomba unisaidie.
Kitana. Njoo mwanangu.
Kitana mama oh kitana.
Naomba uniambie Kitana iko wapi?
Manyakenda, vipi? Mbona leo kinyonge sijakuzoea hivi bwana?
We acha tu, kinachoendelea katika himaya kiukweli kinanyong'onyesha.
Kuna vitu gani vinaendelea?
Siwezi nikakwambia kuwa mtukufu Zumo ndo kamficha Kitana,
We, unasema kweli Manyakenda?
lakini mimi sijasema.
Kwa hiyo huyo Kitana sasa hivi amekuwa
Yuko kwenye kibanda cha maficho kule karibia na himaya ya Sumve. Sikiliza, hii taarifa nimekwambia wewe tu, usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia mtu mimi sipo.
Ah, mimi siwezi kumwambia mtu yoyote Manyakenda. Sasa unajua
Hii inawezekanaje? Mbona ndani hayupo?
nimemuona mkuu kwa macho yangu, alikuwepo hapa, nilimuona.
Nisikilize, wakati mwingine utakapomuona Kitana popote pale alipo, naomba uhakikishe unanipa hizo taarifa kabla mtu yoyote kuzifahamu. Namtafuta Kitana awe mzima au amekufa. Soja, tunaweza kuondoka, twende tukaendelee kumtafuta Kitana.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama.
Aza o baba o baba oria o ara o baba.
Una hakika atakuwa salama?
Kuwa salama au kutokuwa salama, hiyo mimi hainihusu, kwa sababu yote nilishamweleza juu ya msitu wa kifo, na yeyote anayekwenda kule sio rahisi kurudi salama.
Lakini mkuu, ingeomba unipe ruhusa niweze kwenda kumsaidia. Nini hatima yake?
Oyo mwadiradira Tunu, Hatima ya yule mzee ipo mikononi mwake mwenyewe, kwa sababu tayari nilishamwambia, na kila mtu anapaswa kushika majukumu yake, na hata wewe pia shika majukumu yako.
Baburia, adagada baburia. Aza o baba oria o, arabasiti basita oria o, adabasiti abasinda, adagada shita sata gatinda.
Kaza kaza, unamweza huyo. Sukuma. Safi sana kijana wangu, safi kabisa. Huo ndio ujana dume na ujasiri. Unatakiwa uwe na mambo matatu muhimu sana kwako. La kwanza, unatakiwa kuwa makini zaidi ya umakini ulionao. La pili, unatakiwa kuwa mjanja wa kung'amua mambo kwa haraka zaidi. La tatu, unatakiwa kuwa imara na mkakamavu siku zote wakati wa mapambano. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Mimi nitafanya kitu chochote kile ambacho utahitaji, ili mradi tuwe na furaha.
Aza o baba oria o, ara o baba isida oria o, adagada hindida baburia, adagazinga bahida oria, adagada hindida baburia, adagada hindida baburia. Aza o baba oria o, arabasiti basita oria o, adabasiti abasinda, adagada shita sata gatinda.
Mganga, mganga.
Afadhali labda nimekukuta. Nilikuwa namuulizia mganga. Yupo?
Hapana, mganga hayupo.
Mke wangu ana matatizo, anahitaji msaada kutoka kwa mganga. Mganga anarudi muda gani?
Mganga amesafiri, sijajua anarudi lini. Hata mimi nilivyorudi sikumkuta.
Lakini wewe si mke wa mganga, unaweza ukatusaidia hata wewe dada yangu.
Mimi siwezi kuwasaidia, labda msubiri mpaka pale atakaporudi.
Mke wangu, usijali, tutapata msaada sehemu nyingine. Tunaweza kuondoka.
Nimetii wito wako, mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare, Faru wa Zamba.
Ni lazima uheshimu kauli inayotoka kwa chifu. Lazima utii sheria. Maginga, mimi ndiye Faru wa Zamba, mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare na mipaka na utulivu wote wa himaya hii. Nimepokea taarifa ya kuwa unajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na binti wa Chifu Nzengeni.
Na kuomba usitishe hayo mahusiano mara moja.
Kuanzia sasa sihitaji kukuona ukiwa na mahusiano tena na binti wa chifu, kabla chifu hajaniamuru kukunyonga hadharani kwa mikono yangu mwenyewe.
Faru wa Zamba, wakati unahisi mimi nina tatizo, huenda wewe ukawa na zaidi ya tatizo lenyewe. Kabla ya mimi kufa, kama unavyosadiki, nitahakikisha kinywa changu kitatamka maovu yenu yote ambayo yanaendelea baina yako wewe na Nandela. Nitafanya kila kitu, kila kitu Faru wa Zamba, ili ajue. Nilisahau kukusalimia. Aya na Mantare.
Je, wewe ni mtu mwenye matumizi makubwa ya mtandao na unatumia pesa nyingi sana kumaliza kwenye bando? Kama jibu ni ndio, basi solution yako imepatikana leo. Ni Chris Bando pekee. Chris Bando anakupatia bando za Halotel kwa shilingi 10,000 tu, unajipatia GB 10 na kuendelea. Na kadri unavyozidi kuongeza pesa ndivyo GB zinavyozidi kuongezeka. Ndugu zangu, Chris Bando ni uhakika. Bando hizi zinadumu kwa muda wa miezi 8. Unachotakiwa kufanya ni kuwatumia ujumbe au kuwapigia simu na kutuma pesa ili uweze kuunganishwa na bando bei kitonga. Chris Bando anapatikana kwa namba
0766 586 527 au kwa namba 0615 75 43 03.
Wakati unaendelea kuangalia namba, wache mimi niendelee kuperuzi. Chris Bando, bei kitonga.
Mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge.
Ahena Mantare dada Zengeni.
Amani iwe nawe pia.
Chifu ameniagiza niende kufuatilia shanga pamoja na zawadi zingine kwa ajili ya sherehe ya Mavuni. Utakuwa na vitu vingine labda unavyohitaji?
Hapana, hakuna kitu ninachokihitaji, maana hata hiyo sherehe pia sihitaji.
Huhitaji? Umepata bahati kubwa sana dada Zengeni. Laiti kama mimi ningepata bahati hiyo, nisingeichezea hata kidogo.
Usijali, hata wewe pia ni damu ya ukoo wa kichifu. Kwa hiyo siku moja na wewe utapata mwanaume, japokuwa hatakuwa mtoto wa kichifu wa himaya nyingine, ila naamini utapata mwanaume sahihi. Ila unajua kupata mwanaume utakayempenda ni bora zaidi kuliko mwanaume kuchaguliwa. Uwe na safari njema.
Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare.
Na imani kabisa leo tuko sehemu tulivu. Ya, sehemu tulivu ya himaya ya Mantare. Hakika. Watu wengi wakitaka kuanzisha mahusiano mitana hapa. Nawe kimeichi hapa hapa. Na imani jibu langu litakuwa sahihi leo. Naisubiria malaika.
Jibu lako utanipa na nitakujibu kwa ufasaha, ila kuna kitu nahitaji.
Niulize malkia.
Hivi Maginga ana kitu gani? Maana mtoto wa chifu, Kabula na wanawake katika hii himaya wanamgombania sana. Malika anani uniambie.
Mimi mwanaume, wanaogombania ni wanawake. Sasa swali kama hilo unaniuliza, mimi nitakupa jibu gani sasa? Yaani hapo cha kufanya labda watafute wanaomgombania ndio wanaweza kukupatia jibu sahihi. Mimi sijui lolote. Nachokijua tu yeye akiamka pombe pombe na yeye. Masuala mengine siwezi kujua lolote. Hebu mimi nimetegemea mtaniambia jibu langu sasa ne?
Usimwombele Madinda bana.
Jibu yako nimeshakwambia. Itakujibu na tabasamu kubwa sana. Kwa sasa hivi acha niwahi nyumbani. Tutaonana siku nyingine. Samahani sana mume wangu, samahani kwa yote, nisamehe tafadhali. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hii. Kila siku moyo wangu unavunjika nikikuona upo hivi. Nipo tayari kufanya chochote chochote kile, ili mradi upone. Tafadhali naomba unielewe.
Maginga, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa leo ndo ile siku yako ya adhabu, na amri imetoka kwa mfalme wa vita, mfalme wa Zamba. Mlinzi, fanya kazi yako.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva.